The Kikuyu community, be prepared next year in November. Tutapeleka wewe jela na kukushtaki kwa kuharibu watoto wetu. Finally, why are we saying Ruto is one term? Why? Ameharibu masomo, si ndio? Masomo tulipewa ya bure na Mwai Kibaki, ameharibu hajaharibu? Mambo ya matibabu alileta mnyama anaitwa SHA. Inafanya kazi? Baba askofu hapa ameomba sisi. Amesema ako na shida, mtoto ya kwake ako na shida ya bill kwa sababu SHA is not working. Sasa wewe Kasongo anasema SHA is working. Archbishop ameongea hapa kanisani, ambaye amemwagiliwa mafuta, ako hapa madhabahu, anasema SHA is not. And I think viongozi lazima tutamsaidia baba askofu. Nikiwa tu hapa ujue SHA is not working. Tukicheza hapa, mama moja amepenya hapo security ameletea mimi card. Now you know that is the situation across the country. Ruto na Duale wanasema SHA is not is working. Lakini katika kila kijiji Saturday and Sunday ni harambee ya pesa ya bill. Kweli ama uongo? So mama moja ameletea kadi hapa. Sema Honorable Rigathi Gachagua, we humbly invite you to a fundraising ceremony to raise 4,168,000 in aid of support of our daughter Rebecca, who urgently needs a cochlear implant, in brackets head surgery at Nairobi Hospital. Rebecca has been battling inner ear damage on her right ear and a large growth located in the inner cornea eye, which has greatly affected her health and quality of life. The condition has progressively worn out her right side ear and left her unable to hear, making the surgery critical and life-changing. The fundraising ceremony will be held. Sasa, this is the reality of what is happening in the country. So Kasongo ni muongo wakiwa na Duale. Wanasema SHA is working. Kila weekend ni hara. Si iko namna hiyo? So mtusaidie tufukuze hii jamaa. Mtatusaidia? Yeah? Finally, sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo, anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza.
Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali ikuwe benki yake ndio imesimama. Ametoka hapo ameingilia biashara hoteli ya Tuju, amenunua kupitia watu yake akina Chebet.